Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hatua TV tunahakikisha basi haupitwi na habari yoyote ile, tukio lolote linalojitokeza ndani ya mipaka yake, lakini pia tunakujuza updates mbalimbali zinazoendelea duniani na uhalisia wa ulimwengu wa burudani. Yes, natumai hujambo na unaendelea vema kabisa. Usisahau subscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV pamoja na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, maana hapa ni mahali sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari hizo zote kabisa. Sasa katika kipindi ama ulimwengu wa burudani, moja kati ya habari kubwa kabisa ambayo inaenea saizi na inasumbua vibaya mno ni juu ya Kajala kupewa CEO, lakini pia kuwa manager wa moja kati ya record label kubwa kabisa Afrika Mashariki kwa sasa. Hapa nazungumzia Konde Music Worldwide, na wengi tunafahamu ni uwezo wao tunaujua by the way, japo wengi kuna malalamishi makubwa mtaani kwamba kinachosikika zaidi ama wanaosikika zaidi ni wasanii wale wale ambao tunawajua muda wote, wengine ni kama hawapewi nafasi kubwa hivi, kitu ambacho sidhani kama ni kweli. Sasa uhalisia hivi, unajua kwamba kitengo alichopewa Kajala kama manager si kigeni kwa upande wake. Alishawahi kufanya vitu vikubwa huko nyuma, sijui unafahamu hilo. Ungana nami sambamba kwenye hii video nami nakujuza moja kwa moja. Lakini pia vipi kauli ya yeye Kajala, anazungumziaje nafasi hiyo ya kukabidhiwa kiti rasmi kuwa moja kati ya CEO lakini manager wa Konde Music Worldwide? Kwanza kabisa, hivi unajua siri ya Kajala kwamba katika game yupo muda mrefu na alishawahi kufanya baadhi ya projects pale Konde Gang kabla ya mambo kubadilika? Ungana nami sambamba nitakujuza ni project gani ambayo aliifanya. Lakini je, anazungumziaje nafasi hiyo mpya aliyopewa? Amejipanga vipi? Utaona pia nitakuletea hapa hapa. Moja kati ya vitu ambavyo ni vya msingi zaidi, ngoja nikujulishe kidogo moja kati ya historia ya Kajala ambayo huenda ulikuwa uifahamu tangu akianza harakati za muziki kabla hata ya kujikita zaidi kwenye movie. Of course umaarufu umemtokea zaidi ama umejitokeza zaidi kwenye upande wa filamu, lakini hivi unafahamu kwamba ni watu wangapi kawashika mkono Kajala Masanja? Sikiliza hii, nadhani utanielewa zaidi kile ninachokisema na utakuja kuamini kwamba kumbe Harmonize hakukurupuka, hakuendeshwa na mapenzi. Anajua ni mtu gani ambaye amemkabidhi kiti, anajua ni mtu gani ambaye anaamini anaweza kafanya naye kazi, na anajua ni kwa kiwango gani anamwamini huyo mtu. Vipi kuhusu tetesi za kuondoka kwa Mjerumani ambaye alikuwa ni manager wake? Pia atakuletea hapa hapa ukweli mzima upo kwenye video fupi kabisa. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kutana on notification na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV. Sikiliza kwanza hii fact, then nitakuja kukujuza ni kwa kiwango gani Kajala amekuwa ni mtu gani na anajua kitu gani kwenye game ya muziki.
Amemtaja kwamba Kajala sasa hivi ni manager wa Konde Gang official.
Official kabisa.
Huoni kwamba Konde Gang inataka kuleta mapenzi na sio kazi? Kajala ni mpenzi wa Harmonize.
Kwanza unatakiwa ujue Kajala ndio mwanamke wa kwanza amerudisha Bongo Movie katika tamthilia. Ndio mtu wa kwanza, yeye ndio alimuibua Lamata. Unamjua dada Lamata? Kajala ndio alimuibua. Kajala ndio kampeleka misingi ya kuandika tamthilia. Kajala ndio karudisha tamthilia ya Bongo Movie Tanzania, ilikuwa imekufa. Kajala ndio aliibua vipaji vipya kina Alice Keller, kina nani dada mnene jua kale, unamwita nani yule? Loveness. Kajala ndio amewaibua kupitia Lamata. Kajala alimshika Lamata, alimwambia njoo andika tamthilia nataka hivi. Kajala aliongoza vijana ambao chipukizi. Nani asimjua huyu Quick Rocka? Alikuwa anaimba. Lakini Kajala kamuingiza kwenye kuigizaji. Umeona sasa hivi anaimba? Umeona sasa hivi anaimba? Amekaa kwenye uigizaji. Kwa Kajala ana uwezo, ana IQ ambao anaweza kumtoa mtu sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Quick Rocka alishapotea. Alishapotea kimziki. Alikuwa hajui, hajulikani. Alikuwa anaibeba Mbeya tu, lakini hakuna alichokuwa anaimba. Lakini Kajala akamwambia na kutengeneza kwenye tamthilia. Leo ni muigizaji mzuri wa tamthilia na mwenyewe amejidedicate kwenye tamthilia. Huyo nani alifanya hiyo kazi? Ni Kajala. Kajala ndio mtu wa kwanza alichora script ya Uno wakati nakwenda kushutiwa. Video bora ya muda wote Uno ambao ameimba Harmonize. Nani asiyejua? Kwa hiyo Kajala anaingia pale, anaenda ku add value. Ana utofauti na wanawake wengine, ana utofauti kichwani. Anakwenda kuchora njia Konde Gang kwenda kimataifa zaidi. Na ninakuhakikishia nampa Kajala miezi 6.
Mtaona Konde Gang nyingine. Kwanza mtaona utofauti katika uingiaji wake mikataba, utofauti katika ulipaji, kutakuwa hakuna njaa. Yaani sio unaambiwa mlipe Mwijaku milioni 3 unampa milioni 1 au milioni 2, kutakuwa hakuna kitu kama hicho. Kwa sababu juzi nimeenda kuchukua hela tayari kuna cash pet. Yaani nimefika tu nimechukua hela, Kajala anambia Mwijaku kasaini kwa mhasibu cash pet. Umechukua shilingi milioni 2. Umeona na wakati huo utaratibu ulikuwa hamna. Unachukua hela unaondoka.
Kwa hiyo Mjerumani kwa wafanyikazi, sio?
Lakini kaja sio alikuwa hafanyi kazi. Unaweza kwa wafanya kazi lakini haui responsible. Tunataka responsibility. Yaani play part yako ni play part yangu. Kajala ameenda kuweka pale bureaucracy na responsibility ya sehemu za kazi. Anakwenda kufungua miundo mbinu ya taasisi, kampuni itambulike. Unaposema kampuni unafuata process. Zamani ukitaka kufanya presentation kwa Konde Gang ni shida, utasikia sasa hivi unaandika proposal, unapewa appointment, unapewa na muda kuja kufanya presentation. Umeona wapi? Kuna lebo inafanya hivyo.
Yes, hii ni moja kati ya kitu kizito zaidi ambacho nilitamani ukifahamu kabla sijakuletea haya maneno, na hii inakuja baada ya tetesi za Harmonize kumtimua kazi meneja wake Mjerumani ambaye wengi wanasema kwa sababu ya ujio wa Kajala basi huenda Mjerumani asiwepo tena katika management hiyo, kitu ambacho inasemekana Harmonize alimuondoa, kitu ambacho kiuhalisia hakiko hivyo, kwa sababu mpaka saizi ukipita katika Instagram page ya bwana Mjerumani ambaye ni Mjerumani 2545 anasema yeye ni brand manager wa Harmonize, lakini pia KMWW na akaweka hapo, so bado yuko sehemu ile ile ya kazi yake as a manager, lakini pia ameweka mawasiliano yake pale. Kwa ujio wa Harmonize hauondoi, I mean ujio wa Kajala hauondoi ukweli kwamba anamuondoa ama anaenda kuondoa uwepo wa Mjerumani as a manager, kitu ambacho si kweli kabisa. Na ukipita katika page ya Mjerumani bado ameshare nyimbo ya Anjella pamoja na Harmonize, kaishare pale, lakini pia moja kati ya project za Harmonize ambazo alikuwa anatangaza ujio wake wa au kwenda kwenye show ya Istanbul bado ameshare. So ujue kwenda kwa Kajala sio mtu mgeni kama watu wanavyotarajia, na yeye Kajala amesema yuko tayari kwa kazi na kazi itafanyika tofauti na watu ambavyo walitarajia. Anasema wale ambao walitarajia kufeli basi watarajie pia na kufaulu vile vile, maana hilo swala si rahisi sana kuwezekana, kwa sababu ushirikiano wa hawa watu wawili ambao tayari wanaijua game, na kama kwa kutokuwa na kuoneana wivu ama kutokuletwa mapenzi zaidi, basi wanaweza kafika mbali zaidi. Moja kati ya kitu ambacho tumeahidiwa ni kwamba ndani ya miezi 6 basi tunaweza tukaona mabadiliko makubwa zaidi ndani ya record label ya Konde Music Worldwide. Wewe unasemaje? Mimi nasubiri, lakini kuna kelele mtaani kwamba Ibra kaahidi tangu muda mrefu kwamba kuna umuhimu ama anahitaji kuachia album imeshakamilika, lakini still watu hawaoni chochote mpaka saizi. Maoni yako ni muhimu zaidi na mimi nitapita nayo moja kwa moja. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa. Usisahau subscribe pamoja na kuturn on notification ya Hatua TV, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, na kule Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.